Bismillahirrahmanirrahim. Namshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia uhai na afya njema kuweza kuzungumza maneno mawili, lakini nitaomba dakika hazitanitosha, ingawa sitazungumza mambo ya Simba. Mgeni rasmi Mheshimiwa Rais, Mufti wetu na viongozi meza kuu, asalamu alaikum. Na mara nyingi Sheikh Muhammad Abu ananishtukizia kuja kutoa salamu, lakini kwa mara nyingi kwa shehe inakuwa ni rahisi, maana shehe amekuwa amejaa ilmu nyingi, kwa inakuwa ni rahisi kwake. Lakini mimi kama mwanafunzi mara nyingi inakuwa shida, lakini nitajaribu kuzungumza na kuleta salamu mbili tatu. Mimi nataka niseme kwamba kufanya biashara ya halali vile vile ni ibada. Na mwezi wa Ramadhani inakuja kesho kutwa, sio mbali sana. Lakini huwa mara nyingi inatusikitisha kuona mwezi wa Ramadhani unapokuja basi bei za vyakula vinapanda juu. Na kwa bahati mbaya wanayopandisha bei za vyakula ni Waislamu wenyewe. Mimi nawaomba mwaka huu tuna shida ya sukari nchini na mwezi Ramadhani unakuja, basi sisi Waislamu tujitolee. Tujitolee, tuseme kwamba tutauza kwa bei elekezi ambayo imewekwa na serikali, na hata vyakula, maana huwezi ukala sukari kwa kunywa chai au uji, unaweza kufunga. Hiyo ni sehemu ndogo sana, lakini unahitaji pamoja na maharage na kunde na mbazi. Tujaribu kuhakikisha kwamba mwaka huu na miaka ambayo zinazokuja tusiwe tunapandisha bei ya vyakula. Sisi hatuna uwezo au mfanyabiashara hana uwezo kuwafuturisha watu wengi, lakini kwa kuweka bei ndogo tunaweza tukawafuturisha labda maelfu ya watu. Tunataka tuwe mfano wa kusema kwamba ukitaka sukari basi nenda kwa duka ya Juma au ya Bakari au ya Ramadhani, utakuta bei ambayo imeelekezwa na bei nafuu itapatikana. Kueneza dini sio kwa kusoma Qurani, kueneza dini vile vile ni kwa vitendo. Unapofanya jambo zuri basi mtu huwa anakufuata. Nasema kwamba Saidina Ali naye amesema kwa kufunga mwezi wa Ramadhani, iza unachuma thawabu au unaishi unashinda na njaa. Tusiwe tunafunga kwa kutafuta, kwa kukaa njaa. Mimi kweli niko tayari kuchukua dhambi, bora watu wasifunge kuliko wawe wanalangua Waislamu wenzao. Zile dhambi zao kuto kufungwa niko tayari kuchukua, lakini zile thawabu kwa wale ambayo watauza kwa bei nzuri ili Waislamu wenzao waweza kumaliza mwezi wa Ramadhani vizuri, wakae na thawabu. Thawabu zao mimi sitaki, lakini dhambi zao niko tayari kuchukua, ili tuwe mfano bora kwamba sisi ni Waislamu, tumefundishwa dini, hatupaswi kulangua. Mheshimiwa Chalamila akiletewa habari kwamba kule Manzese kuna duka ya Ramadhani au ya Juma analangua, tunatakiwa aamini kwamba haiwezekani huyo Muislamu aweze akalangua. Tumpunguzie kazi, kama anataka kwenda kutafuta walanguzi basi wasiwe Waislamu. Dakika mbili bado. Juzi au jana nilisikia Mheshimiwa Bashe akisema kwamba mwezi wa Ramadhani sukari itapatikana. Kuna watu wengine wenye fikra ndogo wakaanza kusema anazungumzia mwezi wa Ramadhani kwa ajili labda ni Waislamu. Si kweli. Sijawahi kusikia hata siku moja wakati wa Karisma bei za vyakula vinapanda. Bei za vyakula vinapanda mwezi wa Ramadhani peke yake. Kwa hiyo alikuwa hana maana ya kuleta udini, alikuwa na maana ya kusema kwamba mwezi wa Ramadhani itapatikana ili bei isiwe inapanda. Kwa hiyo sio kwamba namtetea kwa ajili ni Muislamu wenzangu, lakini natetea Uhalisia ya ukweli. Mheshimiwa Rais, nataka unitume nikusaidie ili kuhakikisha bei tujaribu zisiwe zinapanda Ramadhani, na tuangalie kwamba Waislamu wote, na sio kwamba watu ambayo wauza duka waseme kwamba na huyu Muislamu ndio maana namuuzia kwa bei nafuu. Awe Juma, awe Johni, awe Petro, wote wauziwe kwa bei nafuu, ndio tutaweza kuchuma hizo sababu mwezi wa Ramadhani. Nashukuru kwa kupata nafasi hii ndogo ya kuweza kutoa salamu zangu, lakini salamu zangu ndio hizo, tuwe tunachuma kwa kuuza bidhaa kwa bei ndogo. Asanteni sana.